Au sio?
Haina shaka. Haina shaka.
Wanasali sio?
Naam, naam. Haina shaka.
Sasa hiyo ni ikhtilafu, useme kweli hawatakii Waislamu ikhtilafu jambo kama hili. Iko ni jina ikhtilafu, inawezekana ukakhtalifiana katika furua, ufahamu wa kitu, lakini kuna kitu kingine kiko wazi kabisa, wazi kabisa, kama vile mchana jua
Mchana hakuna nyota.
hakuna. Na mimi kile nikifikiria suala hili, kusema kweli, limenitia mishkil muda mrefu sana, miaka mingi tangu ilipoanza hii suala hapa. Na mimi nilikuwa nakwenda alhaji mara kwa mara wakati wa nyuma alipokuwa kijana, mara kwa mara huwa nakwenda alhaji, si kwa ajili ya kazi, hapana, kwa ajili napenda tu ile
Amal.
naam, aha, napenda ile amali.
Unapenda ile amali.
Na baadaye ilipokuwa mambo inabadilika na utu uzima nikaona kutokana na matumizi yamekuwa makubwa na alhamdulillah rabbil alamin.
Tayari.
Kwa hivyo mimi napenda sana kuhudhuria kwenye durusi ya mashekh wa kule, nikipata fursa darsa siachi kabisa, wala sina mambo ya taasub hii, huyu anasomesha Shafii au Maliki au Hanbali au nani nani, mimi sina mambo haya, mi haya siyataki kabisa. Yeshe kuwepo, lakini kusema kweli mimi madhhabi yangu ni madhhab ahli da'wati wal istiqama, na ipandikizwa hii jina la ibadhi na tukaikubali, lakini kusema kweli mimi sina mambo haya, na maulamaa wetu wa kiibadhi ni hayo vile vile, hawana mambo ya chuki chuki kwa ndugu zao, hawana jambo hili. Lakini sasa wakichokozwa wanajitetea, wakichokozwa wanajitetea, lakini mambo ya kwenda kuwatukana Waislamu wao hivi, huyu hana sala, huyu hivi, hiyo huyu khawariji hivi, maibadhi hawana. Na Sheikh Salma asema fanahnu haithuma amara alquran la haithuma qala lana fulani. Sisi msingi wetu hasa tunafuata Qur'ani inatuambia nini, sio tunafuata Sheikh fulani au imam fulani au nini na nini, hapana. Na wanasema vile vile kwamba na ukitazama kikauli na vitendo, usione kina sisi ambayo majivu tu wa kiibadhi, hasa sio moto, majivu wa kiibadhi. Ukitazama wewe, ukitaka kujua hasa kama haya nayazungumza ni kweli, wewe chukua alama moja tu, ushahidi moja tu, ujue maibadhi wanawajengea ndugu zao masuni misikiti mingi sana, nyingi sana, misikiti mingi sana. Utakuta wewe fuatilia, mimi siwezi kwambia msikiti fulani msikiti fulani, tangu Pemba mpaka Unguja mpaka hapa bara, kila mahala utakuta hawana mambo ya kusema. Hebu niambieni msikiti moja tu uliokuwa ndugu zetu kawajengee ibadhi mahala, msikiti moja. Hatusemi kama ilani hii, lakini sasa wanachechewa ndugu zetu hao masuni, hawa masuni hasa masuni hasa wenyewe, sio masuni wale wa kujitia kwenye usuni. Mimi siwasemi hao. Kuna watu wengine wanajitia kwenye usuni, wanaosafiria masuni, lakini akida yao mbali kabisa na suni. Mimi nasema masuni na maibadhi, ikhtilafu yenyewe ni katika furuu tu, Lakini sasa ndugu zetu wanachochewa chochewa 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 mpaka inafika hadi naona mengi tu, au ndugu zetu masuni wakati mwingine wameathirika, waponda maibadhi bila hoja na dalili. Tuache hayo, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tujuane na tuwe kitu kimoja inshallah, tuwe kitu kimoja kabisa, na yale mambo ya ikhtilafu ndogo ndogo yale tuiache. Kuna ikhtilafu hakuna hoja ndani yake, na kuna ikhtilafu ambayo ukitazama kuna ikhtilafu ya tawil, na maibadhi wakiona ndugu zao kuna ikhtilafu ya tawil, basi wao hawana nguvu sana, hawana maanake. Mfano maibadhi wanaachilia mkono, ndugu zetu masuni wanakunja mkono. Hii ikhtilaf far'i, na wanasema maibadhi wenyewe maulama wanasema hii ni ikhtilaf katika mutaawil. Japo ikawa hii ya kukunja mkono katika madhhab ya ibadhi hakupata hadithi hata moja iliyokuwa tulisomesha hapa, kama mnakumbuka. Hakuna hadithi hata moja iliyokuwa pahala pa kukamata hapa ambayo sahihi, hakuna. Na lakini mutaawil ndio alifahamu hivyo na anapokea hivyo, na inafaa kumfata katika sala, hakuna ikhtilaf, hakuna ikhtilaf. Lakini kivumbi sasa ikiwa suni atavaa nguo refu katika kusali, baadhi hawezi kufuata, na ikiwa atamfuata atasali tena. Na hili suala hata ikiwa ibadhi yenyewe muibadhi yule msomi anaijua tatizo la nguo atasali tena, sijui inafahamika, kwa sababu masala ya nguo refu kunafahamu hadithi iko wazi kabisa, wala haina pazia. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inapokuja lazima watu wote wasalimu al-amr, hakuna ibadhi, hakuna suni, hakuna na wote lazima wasalimu al-amr, wamfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa hizi ikiwa wewe unapenda nguo refu katika nafsi yako, unapenda ile nguo refu, halafu unakwenda kutafuta njia zilizokuwa hazina njia tawili, unafikiria, unakuja unafikiria tu, unatumia akili. Siku moja nilikuwa nafatana na Sheikh mmoja wa Misri, nafatana naye rafiki yangu sana, lakini ile juba ile naivaa inakuwa ni refu. Nikawahi mimi kumuuliza shekhi, vipi nguo hizi? Akanambia haina neno. Nikamwambia haina neno vipi shekhe, na hadithi ya Mtume anasema hivi, hadithi hii iko kwenu na kwetu, inasema hivi. Sasa wewe ni shekhe, samahani sana, nikufate wewe kusema haina neno au nimfuate Mtume aliyokataza? Akanambia, lakini akamwambia sasa, akanambia ya akhi Sheikh Ahmed, wewe katika fikira yako mimi nafanya ibada na nasomesha na hivi na hivi na hivi, akanitajia mambo chungu mzima yale ya khair. Kweli mimi navaa nguo refu hivi, atakwenda Mwenyezi Mungu atakwenda kunitumbukiza motoni na ibada hii zote itakufa. Nikamwambia shekhe, samahani sana, sasa wewe unamweka katika fikira yako na mawazo yako ni akili yako ndiyo Unamweka mbele ya macho yako, ni akili yako. Sasa Mtume na mbona unamweka upande? Akashtuka, akaniambia kwa nini unaniambia hivi? Nikamwambia haya mazungumzo unaizungumza si madogo, ni makubwa haya. Kusema kwamba mimi kweli atakwenda kunitumbukiza mie motoni ya ibada hizi zote kwa ajili ya kuvaa nguo refu na hivi na hivi. Nikaambia haya ni mambo ya siri Sheikh, haya ni mambo ya mahisabu ya ibada unayofanya nini, haya ni ya siri, sijui mimi kati yako wewe na Mola wako. Mimi natazama kitu kilichokuwa dhahir, sijui unafahamu. Mimi naangalia kitu kilichokuwa dhahir na Mtume kasema nini kuhusu habari ya hiyo nguo. Hii mambo ya amali yako Sheikh, samahani, mimi siingii ikiwa Mwenyezi Mungu anaikubali au anakurudishia mwenyewe au nini, haya mimi sihusiki naye. Mimi nahusika hizi nguo, tujadiliana hizi nguo, hizi nguo. Sasa wewe fikra yako hivyo na Mtume kasema hivi. Sasa mimi nakuomba unitafutie njia ipi ya kufata, ni kufata akili yako au nifuate Mtume alivyokataza? Inafahamika vizuri. Nikambana kila kitaka kutoka, nikamwambia la, wewe Sheikh usifanye haraka, hizi tale na mimi haya nayezungumza kwa hoja na dalili. Sasa nenda, si lazima sasa hivi, nenda ufikiri utale vizuri sana, halafu baadaye utakuja nambia. Mimi sikufikii kwa ilmu Sheikh, wewe una ilmu zaidi kuliko mimi, lakini sasa ilmu ndogo inaweza kufanya kazi kuliko ilmu kubwa isiyofanya kazi. Kwa hivyo shekhe, mimi nakupa nasaha hiyo, na inshallah nakupa siku mbili tatu nne tano, wiki, mwezi, na tuko pahali pamoja, utakuja, lakini nipe siku ngapi, nipe halafu ili nikukumbushe. Wafikiri ilichukua muda siku mbili tu. Siku ya tatu joho zote zile na kanzu kenda kazipunguza. Tazama watu walikuwa na elimu hao, tazama watu walikuwa elimu. Yeye bado ni mgeni, akaniambia shekhe, nataka Sheikh Ahmed, nataka nitafutie fundi iliyokuwa hodari asije kaniharibia hizo nguo. Kapima kipimo kile kile, fundo ikatoka nje, kuanzia kanzu, kuanzia mpaka ile kanzu ya nyumbani zile. Halafu akanikumbatia akanibusu sehemu hii. Leo hapa sisi tunapiga kelele kwa manfaa yao wao wenyewe, lakini anakuona wewe huna chochote, huna elimu. Hatusemi si hatuzungumzii kuhusu habari ya elimu, tunazungumzia kuhusu habari ya maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna ya Mtume, maamrisho ya Mtume na makatazo ya Mtume, ndiyo tunayoizungumza sisi. Sasa wewe ukiwa na shaka leta hoja. Wallahi, mtu yoyote ana shaka na nguo achukue namba yangu ya simu na halafu anifuate nyumbani, haidhuru. Tunaweza tukakaa wiki nimweleze habari ya nguo tu, aje asubuhi mpaka time anaitaka, halafu nimweleze habari ya nguo, halafu nitamuonesha, nitampa namba ya vitabu vile. Si vitabu vya kibadhi tu, hapana. Kwa hivyo hii suala kama hili ni suala ambalo ni muhimu sana. Sasa hii haitakiwi sisi tukhtilifiana humu kwenye mwandamo, haitakiwi kabisa kukhtilifiana, kwa sababu hii silsila tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka masahaba mpaka tabi'in na tabi'i tabi'in walikuwa na nyendo hizi za kila mahala mwandamo wao.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wayasalunaka anil ahilla, wayasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kwa sababu watu wanasoma kila siku, watu wanasoma. Hao masahaba iliingia mashkil hiyo ya hilal mwandamo. Nasema wayasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusu habari ya mwandamo. Al-ahilla kwanza tujue ni jam' ya hilal, maanake hilal mwandamo moja, al-ahilla nyingi. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala kaita al-ahilla mwandamo mwingi na mwandamo wenyewe ni mmoja tu? Kuna mwezi mingapi? Lakini nini Allah subhanahu wa ta'ala kaitaja kwa sigha al-jam' al-ahilla, wayasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusu habari ya mwandamo. Maana yake mwandamo mingi huku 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 huku. Kul, sema Muhammad, waambie hao wasiwe na mishkil. Hiya mawaqitu linnas, hizi ni nyakti kwa watu, nyakti kwa watu. Kwa ajili gani? Ibada zao, makazi zao na kila kitu chao kinakwenda kwa watu. Ibada zote shekhe haiwezi kwenda ila kwa wakati. Sala ya alfajiri unaweza kusali kabla ya wakati? Unaweza kuisali baada ya kupita wakati? Hapana. Sasa hivi nchi nyingine sasa hivi jua ishatoka, na pahali pengine sasa hivi alfajiri bado haijaingia, sisi tushasali. Je, tunaweza kuwafata nchi fulani wanasali alfajiri saa 2, saa 2 jua alama. Wakati mwingine wengine wanasali alfajiri saa ngapi? Saa 3, wengine zaidi. Nataja ile karibu tu, unafahamu. Je, sisi tunaweza kuakhirisha hapa tuseme tuwafate alfajiri itatoka katika nchi fulani, itatoka saa 2. Sasa hivi sisi tuache kusali alfajiri tuongojee wao, inawezekana? Au nchi nyingine alfajiri imetoka, sisi kwetu ni saa 9 za usiku, halafu kaamka saa 9 ukatazama TV au ukatazama mawasiliano ya kisimu, hiyo ndio maendeleo tunaitegemea. Mimi bwana nasafiri wakati fulani ishatoka alfajiri, mimi nisali niwahi safari yangu. Inawezekana hili swala? Wayasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnas. Hii alahilla hizi jamu ya hilali nyingi, halafu akasema hiya mawaqitu, sio miqat linnas, mawaqitu wa sigha ya jama, maana yake nini? Ni nyakti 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 nyakti, mawaqitu linnas, halafu walhajj. Sijui inafahamika hizi katika dunia mzima, Sheikh Rashid, unafahamu hii mawaqitu ni dunia mzima, haiwezi kuwa kitu kimoja. Mawaqiti mbali mbali, na khilafu mwandamo haiwezi kuwa mwandamo moja dunia mzima. Kila mtu na kila nchi, kila mahala na mwandamo wake. Mawaqitu linnas, khilafu walhajj. Kwa nini alhaji akaileta kwa sigha mufrad? Shekhe, unafahamu alhaji kaileta kwa sigha ya mufrad. Hizi nyakti za watu ziko mbalimbali na alhaji na miqati yake. Ina maana mafhumu ile wakati ya alhaji nyinyi mko nje, kila mmoja na alhaji na asije akatokea mtu akafuata alhaji. Hii swala refu, hii swala inataka darsa refu sana, darsa ni refu hili swala. Halafu tuje tuitazame, kila ibada ina shurti, kila ibada hii alfajiri ina shurti ya kuingia alfajiri, adhuhuri ina shurti ya kuingia adhuhuri, alasiri na hali kadhalika. Ukitaka kutoa zaka mpaka ifikiwe na wakati, au sio? Mawaqitu, ibada zote zina wakati. Zaka hawezi zaka mpaka ifike muda wake, japo ikawa kuna ikhtilafu kwenye zaka, ni masala nyingine, unafahamu. Haya, twende kwenye msimamo wa Arafa, twende kwenye msimamo Sheikh Rashid, Arafa. Msimamo wa Arafa ina shurti gani? Arafa ni sehemu mpaka ikaitwa Arafa pale ikatekelezwa ibada, ina shurti gani? Shurti yake ifikwe na tarehe, wakati wake ikifika ndiyo itaitwa ibada ya Arafa. Ikiwa haikufikwa na ile wakati, Arafa ipo, huwezi kwenda wakati wote tu.
Naam.
Kweli si kweli?
Naam.
Kule wao wana sehemu na tarehe, ndiyo ikakamilika ile Arafa. Sisi huku hatuna Arafa, hatuna ile sehemu, lakini tuna nini? Tarehe. Sherehe yetu, kufunga kwetu na mambo yetu yote tunategemea tarehe. Sijui inafahamika ile mzunguko hatuwezi kusema kuna tarehe mbili, mwandamo mbili au nini na nini kama unavyosema hivi. Hatuwezi kusema hivi, mwandamo ni moja tu, lakini ikianza kuonekana hapa inakuwa mwandamo kwa sehemu zao. Sasa ikija pahali pengine matala zile, kuna hudud za matla, ikienda pahali pengine itakuwa ni mwandamo kwa watu wengine. Watu hapa hauoni ule nini mwezi, wanauona waliotangulia kule, unafahamu. Halafu itakuja kwa sababu mzunguko wa dunia inapatikana huku ikipatikana mchana, huku kuna kiza, kijivuli kile kunafahamu ndiyo kiza kwetu sisi, kule inakuwa ni mwangaza kwao. Ikizunguka hivi hivi tutaona huku katika Suratu-Rruum min ayati aya ya 22. Sasa mambo kama haya wala haina mjadala Sheikh, kwa sababu hizi nyendo walivyokuwa kenda masahaba hakuwa na ikhtilafu hiyo ya kwamba kutaka mwandamo moja sehemu hata ikiwa tuseme mfano karibu hawakubaliani kabisa. Mfano hivi sasa Yemen, na wanapakana na Saudia. Ikitangulia Yemen, ukiona mwandamo wa Yemen, Saudia hawakubali, wala ikitangulia Saudia, Yemen hawakubali. Kwa sababu hiyo ndiyo na halafu tazama huyu ushahidi mwingi sana, kama huyu Kuraib. Huyu Kuraib ni sahaba, katumwa na Umm al-Fadl Sham. Alipokwenda kule Sham, wao wakaiona mwezi mwandamo siku ya Jumaa, na hao upande wa Hijaz Madina wakaiona siku ya Jumamosi. Yule Kuraib akienda kule Sham akarudi kwa Ibn Abbas. Ibn Abbas mnamjua, lakini Ibn Abbas akamuuliza Kuraib, mata raaitumul hilal, wakati gani mliona mwandamo? Akasema rainahu yauma aljumaa,
Siku zishapita
yuko katika. Akamwambia rainahu yauma aljumaa falam nazal saimin. La, akamwambia anta raita, wewe umeiona? Akamwambia naam, ana raaituhu wa Muawiya raahu wa jami'an raauhu. Akamwambia ama nahnu, ama sisi rainahu yawm as-sabt falam nazal saimin hatta nara, hataachi kufunga mpaka tuione. Unafahamu yule Kuraib? Wajua hizi ikhtilafu, kila mmoja ile fahamu ya mtu, wakati mwingine fahamu ya mtu, wajua mtu wa kawaida na mtu msomi kama Ibn Abbas ni watu mbalimbali. Akamwambia ala tathiqu fi Muawiya, palikuwa na ikhtilafu kati yao na Muawiya. Akamwambia huna thika na Muawiya hata usifuate mwandamo wao? Akamwambia la. Akashtuka Ibn Abbas, akamwambia la, hapana, hakadha amarana Rasulullah, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sahaba akisema kunna numar, tulikuwa sisi tukikatazwa, au nunha au kunna nu'mar, tunaamrishwa au nunha au tunakatazwa, bila kumtaja Mtume. Basi hadithi hii ni inapewa hukumu ya arrafa kwa sababu anayekataza na anayeamrisha kuna fahamu inajulikana kama ni Mtume, lakini hakumtaja. Je, hadithi akisema hakadha amarana Rasulullah, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii utaipa nini? Utakuwa na shaka tena? Shaka. Kwa hivyo miaka karne ngapi ilikuwa inakwenda? Mimi nafsi yangu nakwenda kama nahudhuria zile durusi zile kule Makka na Madina, na nasogea, halafu natoa mkono na uliza wale mashekhe, naambie sisi mathalan tuko nje ya Saudia, huku tuko Tanzania, je, tunaweza kufuata mwandamo wenu? Akamwambia la, sifuate, huwezi kufuata mwandamo wetu. Sisi tuna mwandamo wetu na nyinyi mna mwandamo wenu, fuateni mwandamo wenu. Si mara moja nauliza. Sasa haya mambo wao ndio mpaka sasa hivi, nende kaulize mashekhe wa Saudia, hasa wale wanayoaminika maulama waliokuwa na Hakwambii. Kwa hivyo bwana, inshallah tujitahidini tufuate haki popote na turudishe batil popote, tukubali haki, kubali alhaqa mimman jaa bihi min saghirin au kabirin walau kana baghidha warudda albatila ala man jaa bihi min saghirin au kabirin walau kana habiba. Inatakana hivyo au Muislamu uikubali haki ikiwa kaja nayo mkubwa au mdogo, uikubali haki. Unafahamu? Yapo ikawa mtu yule ni baghidh kwako, humpendi, lakini warudda albatil, na irudishe batil min saghirin au kabirin, kutokana na mdogo au mkubwa, walau kana habiba, hapo ikawa mpenzi kwako, lakini kaja na habari ya batil, mrudishie mwenyewe. Kwa hivyo bwana, tujitahidini sana, tusiwe na shaka na suala kama hilo. Inshallah leo sisi si idi kwetu kutokana na mwandamo, yapo ikawa pahali pengine kuna idi, lakini ndio wao ndio haki kwao, ndio liona mwandamo, hakuna shaka kwao, lakini sisi hatuwezi kuwafata. Nafahamu, na hii ndiyo sunna ya Mtume na hii ndio maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaweza mtu akaja akakupa elimu kubwa ya kukubabaisha babaisha, lakini hii ndiyo ukweli, ndiyo hiyo inafahamika vizuri. Naam.
Shekhe, tatizo langu liko hapa. Kila mara inapofikia wakati wa hija, minung'uniko inakuja wakati wa kwenye Arafa. Ile tutakubaliana kwamba ni sahihi, miezi ya kufunga ni sahihi Ramadhani
Ramadhani sio hamna shaka, una shaka na hiyo.
kwenye Arafa.
Aha, haya, shaka yako ni naam,
Hii Arafa tunaambiwa kwamba wenzetu kule wanaposimama Arafa, sisi tufunge. Kuna ulazima wa kufunga?
maana ni fardhi sio? Au si fardhi.
Wala hakuna haja.
Sikwambia haina haja kufunga wewe una
Ngoja. Swali sende mbali. Hakujaambiwa alivyosema. Hivyo alivyosema yeye hakujaambiwa kama watu wakisoma ni mfunge.
Wajua wewe basi sina
Hadithi hiyo hakuna. Mimi nilipokwenda Maka nilikutana nao hapo. Nikawaambia nileteeni hadithi inayosema watu wakikaa Arafa wakisoma ni mfunge.
Wali wa kufunga kule Arafa.
Sio kule, huku kule. Leteeni hadithi, nawaambia wale mashehe. Ule mashehe wa Unguja wale. Leteeni hadithi inayosema kwamba watu wakisimama Arafa niye fungeni, mpaka leo hajaniletea.
Nyie fungeni.
Na hivyo ndio waliosema yeye huyo hakuambiwa hivyo.
Huyu alivyouliza.
Sasa kwa ufupi bwana, sio fardhi. Ukitaka funga funga, usipofunga huna dhambi. Swala yako nini sasa?
Mimi swala langu lilikuwa ni naona kila inapofika wakati wa Arafa, mashehe tusiokuwa mashehe wafuasi wote wanazungumzia Arafa. Hii hakuna kitu cha kuiweka Arafa ikaeleweka. Maana watu wanasema mara sema wenzetu wakifunga kule, sisi tuna makosa huku, leo wengine wanasali, kesho hawasali. Maana inakuwa ni tafaruku. Kwa nini?
Sisi shekhe hapa hatuzungumzii mambo ya kufunga na kutokufunga, tunazungumzia Idi hapa, au sio shekhe Raji? Tunazungumzia Idi. Idi mazal ni Arafa kule, ile Arafa walisimama kitu gani? Sababu ya kusimama? Kwa sababu mwandamo kwao ndiyo tarehe ya kusimama kule Arafa, na ile Arafa yenyewe iliitwa msimamo wa Arafa ni kwa ajili ya tarehe, na ibada yenyewe pale ya kusimama Arafa kwa ajili ya tarehe, na tarehe ni mwandamo. Kabla ya kufika tarehe pale hakuna Arafa, na ikishapita tarehe hakuna Arafa.
Inakuwa mahala inaitwa Arafa, mahala pa tukufu, lakini sio ibada. Sijui umenifahamu vizuri ha? Sasa ile ibada inasababishwa na mwandamo. Kabla ya mwandamo huwezi kwenda Arafa. Watu walisikia kama ikiwa tarehe haijafika wanakwenda Arafa kusimama, hakuna hili swala. Sasa wao ndio ibada kule, wana vitu viwili, Arafa na mwandamo. Sisi hatuna hapa Arafa, lakini mwandamo wetu tunayo, tunafuata mwandamo. Mwandamo mpaka itufike ndio tusherehekea kuungana na kusherehekea wenzetu naosherehekea. Sasa ukitazama hivyo, wewe uking'ang'ania, ukisema Arafa ipo pale, unafahamu, na lazima uwe uungane na Arafa. Watu wengine nchi nyingine, msimamo wa Arafa wao kwao iko usiku. Kule Arafa si mchana pale, si tuungane nao katika kusherekea ya Arafa, unafahamu. Pale pengine inakuwa ni usiku, nchi nyingine duniani inakuwa ni usiku,
Takosa.
sio upo
Unaelewa?
Sasa wale sherehe yao haiwezi kufanyika, maanake katika kufunga wanataka kufunga, ufunga au sio? Ufunge ufuate ibada sunna, uite sunna, ite mustahab, ite vote unavyotaka, lakini wewe unapenda kufunga mathalan, ukatazwi. Sasa utafunga usiku, si lazima ufunge mchana, au sio Sheikh Rashid? Ukifunga mchana si kupita Arafa Sheikh, au sio? Isha kupita Arafa. Sasa unafunga nini sasa? Maana kufunga kwako ni mchana, kwa sababu msimamo wao kule ni mchana, hawa mchana, huku ni usiku, huwezi kufunga usiku. Sasa si unasubiri mpaka itoka alfajiri ndio unaanza kufunga. Kule shaishi tayari wameshamaliza ibada yao, sijui umenifahamu. Na sisi na hali kadhalika. Kwanza kuna mishkil moja sisi kwetu ambayo inatuhangaisha sana. Wajua wakati sisi tunatumia wakati kamaria, wakati ni kamaria, usiku inaingia baada ya kutua jua. Ikishakutua jua ndiyo siku inaingia. Kama tuseme mfano, ikianza kutua kule Saudia jua, sisi bado haijatua jua kwetu, tayari imeshageuka ile tarehe. Kule tarehe nyingine na hapa tarehe nyingine kwa muda huo, ushafahamu. Wao wametangulia ile tarehe, wametangulia wao tayari tarehe washaanza. Hata ikiwa nataka kuandikiana mkataba na mtu, unataka kuandikiana mkataba na mtu, mkataba huu ule shazama jua itakuwa tarehe pili mathalan, wao wataandika tarehe mbili, au sio? Hapa tunataka mkataba huu, tunataka kuandikiana sisi mkataba, jua haijatua kwetu, utaandika tarehe moja, lakini baadaye ikishatua sisi jua kwetu, wale wameshatangulia, tumeungana sasa katika ile siku tunaishatua tu basi tunaungana. Mkataba huu ikiwa sisi jua lishatoka, tutaandika mkataba huo ni tarehe pili vile vile, lakini kabla ya kutua jua, unafahamu, sisi tunaandika tarehe nyingine na wao wanaandika tarehe nyingine. Baada ya muda ikishatua sisi kwetu inakuwa ina muungano.
Sasa ile kutangulia na kuakhirika, unafahamu, hiyo ndiyo inafahamika vizuri yani. Kwa hivyo bwana, tufuate sunna hiyo hiyo aliyotuachia Mtume.
Nini hasa maana ya kuwepo kwa Arafa pale?
Naam,
Nini maana hasa pale, si ya kuwepo kwa lazima kuwepo na Arafa.
nini
Arafa ni kitu gani lazima kiwepo pale?
Hajasoma hija bado. Anauliza ile kwa kitu gani hasa ili iwepo Arafa?
Arafa Allah subhanahu wa ta'ala kaipanga ibada hii na kachagua Allah subhanahu wa ta'ala iwe pale. Sasa kwa nini akaitafuta sehemu hii? Kwa sababu gani? Sasa maulama wamekhtalifiana ikhtilafu kubwa sana. Inaambiwa wengine ikisihi kwamba walipoteremsha duniani Nabi Adam na mkewe, kutokana na ile kosa walioifanya, ikawa mmoja kashushwa nchi mbali, wengine wanakuwa wanatafutana, kila mmoja anamtafuta mwenzake. Taa walipofika wakaja wakakutana pale, panasemekana ikiwa ina sahihi au Allahu yaalam, unafahamu. Lakini kwa ufupi sisi tushike Allah subhanahu wa ta'ala kakhtari, kachagua iwe sehemu maudhi pa ibada. Mzunguko ile unafahamu yote ina maana, kutupa mawe ina maana yake. Lakini sasa siri hasa kufanya ibada kama ile ni kumtathil amr Allah subhanahu wa ta'ala, kufuata amri ya Allah, kwa sababu ibada ni mtihani. Je, utafanya au hufanyi? Unafahamu? Alhasil hii ni darsa refu na sisi tushapita na
Hapo hapo, lakini wamesema kwamba Tanzania na Saudia sawa sawa masaa yao, kwa lazima tufuate kule.
Shekhe, kuna mambo iklim haya darsa, sema kweli sasa hivi na mimi na nishapitisha, inatakiwa niende mahala muhimu sana, ndio kachukua hiyo pikipiki. Unafahamu haya mambo shekhe ni marefu sana, ni marefu sana, si hoja time, lakini si hoja hoja iklim, masafa ile vile vile ikishafika masafa kilomita fulani au maili fulani huwa inabadilika. Hii dunia kuna kitu kinaitwa equator kama mnaifahamu, khat al-istiwa.
Naam.
Haya mambo shekhe marefu sana, inataka darsa namna ya kueleza, lakini kwa ufupi hatuwezi kuungana katika mwandamo hata siku moja na Saudia, na inshallah tutaeleza inshallah baada ya tujiwekee wakati inshallah. Allahumma.